وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. Tunaondokea kwenye aya 103 Suratul A'raf. Allah anatusimulia kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina ila Fir'auna wa malaihi, kesha tukamtuma baada ya hayo mataifa tuliyoyataja. Kumetajwa qaumu Nuhin, qaumu Adin, qaumu Thamud, qaumu Lut, qaumu Shuaib au ahlu Madian. Na baada ya hao Allah anatupa kisa cha Musa alivyomtuma kwa Firauni na utawala wake. Thumma ba'athna min ba'di rusuli almutaqaddami dhikruhum, kesha tumetuma baada ya mitume ambao tumeshakutajieni huko mwanzo. Musa, tumemtuma Musa ibn Imran biayatina, yani bilmu'jizati albahirati walhujaji satiat, tumempa miujiza ya wazi ya kuthibitisha utume wake na tukampa kitabu chenye hoja zinazokinaisha kwenye nafsi na kuelezea ukweli wa anayoyafikisha. Katumwa Musa, kapewa kitabu na miujiza ila Firauna wa malaihi, katumwa kwa Firauni na utawala wake. Arsalnahu ila Firauna maliku Misri, tulimtuma Musa kwa Firauni mfalme wa Misri. Fi zamani Musa, mfalme wa Misri aliyetawala wakati huo wa Musa, ndo aliyetumiwa Musa. Manake Firauni ni cheo, sio jina la mtu. Kwa hiyo kuna mafaraini wengi tu kabla ya Musa na baada ya Musa. Firauni ni jina la mtu mwenye dhamana ya juu kwenye taifa la Misri kwa wakati huo. Watu wana mila na dasturi tofauti. Kuna nchi duniani kiongozi mkuu wa shughuli za serikali ni waziri mkuu, kama India, Ujerumani. Lakini kuna nchi kiongozi mkuu wa shughuli za serikali anakuwa ni rais. Na kuna nchi nyingine zinatawaliwa kifalme, kiongozi mkuu anakuwa ni mfalme. Sasa wao jina la kiongozi wa mkuu ndo walikuwa wanaitwa Firaun. Firaun ni cheo, sio jina la mtu. Kwa hiyo Musa tulimtuma kwa kiongozi wa Misri wa zama zake.
Afikishe ujumbe wetu kwa kiongozi huyo na watu wake na wananchi wake kwa ujumla, mfalme na raia wake. Lakini Allah akitumia neno mala, wanamaanishwa ni team of administrators, wafalme, watawala, viongozi. Kwa hiyo Firauni na safu ya viongozi wenzake wamepelekewa mtume. Viongozi wakilikubali jambo na wakaahidi kulifanyia kazi, hawa watu wa chini wanakuwa wanafuata tu, si wanawafuata viongozi wao. Sasa Musa akatumwa kwa serikali, kuanzia mfalme na watendaji wake wote. Kama wangeikubali ile fikra aliyokuja nayo Musa, ingekuwa ni rahisi, chini ni kutoa maagizo tu. Na hata kama walishadhulumu kwa muda mrefu, wangekubali ujumbe waliofikishiwa. Allah ukikubali ujumbe wake, yaliyopita husamehe. Kwa hiyo hata Firauni naye na serikali yake wangekuwa watu wa peponi, lakini Allah anasema hawakusikia ujumbe uliofika kwao, fadhalamu biha, wakaudhulumu ujumbe ule, hawakuutendea haki. Kafaru wajahadu biha dhulman wa inada, walikufuru na wakaupinga ujumbe waliotumiwa kwa dhulma tu, si kwa sababu wana hoja ya msingi. Wa inada, na wamefanya inda, yani kukataa jambo kwa makusudi na huku wanajua. Fanzur kaifa kana aqibatu lmufsidin, sasa angalia mwisho wa mafisadi ulikuwaje. Walichokifanya ulikuwa ni ufisadi, ni uharibifu. Hatimaye Allah akawachukulia hatua. Sasa fanzur, angalia, kaifa kana aqibatu lmufsidin, mwisho wa mafisadi ulikuwaje, nini kiliwatokezea? Unzur ayuha samia, angalia ewe msikilizaji wa ujumbe huu, ma ala ilaihi amra almufsidin aldhalimin, angalia kile kilichowakuta watu mafisadi madhalimu. Kaifa aghraqnahum an akhirihim, angalia jinsi tulivyowaangamiza kwa kuzama maji, hatukubakisha yote mpaka mtu wao wa mwisho. Bimar'a min Musa wa qaumihi, waliangamizwa wakati Musa na watu wake wanaona. Mahala ambapo Musa na watu wake wamepita ndipo mahala pale pale ambapo maadui zao waliokuwa wanawafukuza waliangamizwa. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika Musa na watu wake walikuwa wanaona. Wa hadha ablaghu fi nakali li'a'da'illah, ujumbe kama huu uko katika upeo wa juu kabisa wa makemeo ya Allah kwa maadui zake. Angalieni wenzenu nilivyowafanya, na wanaoambiwa angalieni kitu wameona. Wa ashfa liqulubi awliyai llahi, na zoezi hili alilolifanya Allah kuwafanyia maadui zake, kwa upande wa pili linakuwa ni tiba ya kutibu nyoyo za watu ambao wanamkubali Allah. Kisa cha Nabii Musa kimezungumzwa kwenye sura nyingi za Qur'ani na kimezungumzwa kwa urefu, kama kwenye Suratu Shuara Allah anasema falamma taraat aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun, yalipoonana makundi mawili, kundi la wana wa Israeli wanakimbia na wamekimbia mpaka wakafika kwenye bahari, hakuna tena pa kwenda. Wakiangalia nyuma, kundi la watendaji wa serikali linawafuata, Wakawa na uhakika hapa hatusalimiki. Lawama wakamtupia Musa, wakaambia hapa ushatukamatisha, leo tunakufa, inna lamudrakun, tunakamatwa sisi. Na haishii kukamatwa tu kwa huyo jamaa tunavyomjua, hapa hasalimiki mtu. Nabii Musa akawaambia, kalla, mnavyofikiria wala sivyo ilivyo. Kama nyinyi mmekata tamaa na rehma na uwezo wa Allah, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi nina imani niko pamoja na Mola wangu ataniongoza. Akamatwe mtu hapa. Kwa hiyo kimesimuliwa hichi kisa na tutiririke na aya za sura hii taratibu, na huko kwingine kama Allah atatukirimu uhai tutafika insha Allah. Waqala Musa, tuambiwa Musa katumwa kwa Firauni na watendaji wake wa serikali. Kwa hiyo kaenda alikotumwa na kafikisha ujumbe. Waqala Musa, Musa akasema, ya Firaunu, ewe Firaunu, ewe mfalme, ewe mkuu wa nchi, inni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah Mola wa walimwengu. Nimekuja hapa with a special message, nimetumwa. Yani inni rasulun ilaika min alkhaliqi alazimi rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi. Niliyoko mbele yako sasa hivi sio yule Musa uliyemzoea. Inni rasulun ilaik, nimekuja hapa kama mjumbe kwako, bimaana nina ujumbe wa kukufikishia, na ujumbe huu hautoki kwa yoyote mwingine. Ujumbe niliokuja nao kwako, minal khaliqil azimi, unatoka kwa Mola muumba ambaye ndiye mkuu, rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi, Mola wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, na ndiye Mola aliyeumba kila kitu katika ulimwengu huu, na ndiye aliyemiliki katika alivyoviumba. Huyo ndo aliyenituma kwako. Tukizungumza rabbu kulli shay'in, na wewe pia ni katika hizo ashia, aliyeniumba mimi na wewe na vingine ndo kanituma, ujumbe wake ni kufikishie. Haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaq, ninachokwambia nakwambia vitu facts, vitu halisi, vitu vya uhakika, sio kwamba mawazo yangu, fikra zangu, nimefanya ubunifu nikufikishie. Hapana. Jadirun bi wa haqqun alayya, ninalazimika nifikishe ujumbe niliotumwa na ninastahiki kufanya hivyo. Ni haki yangu, nimetumwa ujumbe niufikishe salama kama inavyotakiwa unakohusika. Na katika kukufikishia kwangu ujumbe niliotumwa, alla ukhbira anillahi illa bima huwa haqqun wa sidqun, siongezi chumvi, sitokuambia jambo kutoka kwa Allah isipokuwa lililokuwa la kweli, haki na ukweli. Lima a'lamu min jalalihi wa azimi sha'nihi, kwa sababu ninajua Allah Mola wangu ni mtukufu sana na ndiye mkuu kuliko kila kitu, mtukufu mkuu. Kwa hiyo siwezi nikaongeza chumvi kwenye aliyonituma au nikafanya ubunifu wangu nikafanya mambo sio, alafu nikasema yanatoka kwake. Siwezi kumsingizia Allah uongo. Nitakachokwambia ndicho nilichotumwa nikufikishie. Qad ji'tukum biayati min rabbikum, kama maneno nitakayosema hamkuyasadiki, Nina na miujiza kanipa yeye Mola wenu. Nikifanya hiyo miujiza huwa ni jambo ambalo haliwezekani kufanywa na binadamu ila kwa nguvu ya huyo Mungu. Miujiza itakusaidia ujue hili jambo kweli halitokani na mtu, isipokuwa mwenye nguvu kuliko watu ndo wanaweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo pia nimepewa na miujiza min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa arsil ma'ya bani Israil, nimeagizwa nikwambie uniruhusu niondoke na wana wa Israeli. Misri ni nchi yako na wewe ndo mtawala mkuu. Wana wa Israeli wamekuudhi kwa muda mrefu, unawatesa sana, ushawapoteza wengi. Nilichotumwa, naomba uniruhusu nitoke na wana wa Israeli kwenye nchi yako, yaani tukuachie mwenyewe nchi yako. Jitukum bihujjatin qati'atin min Allahi, nimekujieni na ishara, dalili, miujiza kutoka kwa Allah. Tushhidu ala sidqi, miujiza hiyo ni ushahidi wa ukweli wa maneno ninayoyasema kwamba nimetumwa. Fakhalli watruk sabila bani Israil, ujumbe mkubwa, mada kubwa niliyoambiwa nikufikishie, waachie wana wa Israeli watoke. Anawasumbua, anawaulia watoto wao wa kiume, wanaachwa wa kike na wanatumikishwa kazi mbaya hao wa kike, na wakitaka kukimbia hawaruhusiwi kutoka. Sasa kaambiwa, mwambie mkuu wa nchi akuruhusu uondoke na ndugu zako Banu Israeli kwenye nchi ya Misri. Wapi wataenda? Wataelekezwa. Hata na hilo nalo likawa ugomvi, hataki kuwaachia. Fakhalli watruk sabila bani Israil, waachie wana wa Israeli washike njia yao, hata yadhhabu mai ila al-ardi al-muqaddasa, niondoke nao tukaishi kwenye eneo jingine, kwenye ardhi iliyotakasika, allati hiya watanu abaihim, nikitoka nao hapa Misri ninawapeleka kwenye mji walioishi wazazi wao. Wana wa Israeli asili yao ni land of Canaan, Palestine. Kwa hiyo watoke Misri waende zao Palestine. Qala Abu Hayyan, na amesema mwana wa chuoni Abu Hayyan katika kutafsiri aya hii, walamma kana Firaunu qad daa rububiyya, kwa sababu Firauni kadai uungu, kasema ana rabbukumul a'la. Kama Musa anamnadi rabbi wake, mimi ndo rabbu mkubwa zaidi kuliko wa Musa. Kwa hiyo sikilizeni ya kwangu, msisikilize ya Musa na huyo Mungu wa Musa, mimi niko juu kuliko huyu. Kwa sababu Firauni kadai rububia kwamba yeye ndo rabbu. Fathahu Musa biqaulihi, ndo maana Musa kafungua maneno yake mbele ya Firauni kwa kauli yake, inni rasulu rabbil alamin, kama wewe ni rabbu kwa watu wako, mimi nimetumwa na rabbul alamin. Katumia neno lile lile, rabbu wa ulimwengu mzima, wa mbinguni na ardhini na viumbe wote, kanituma kwako wewe, rabbu wa watu wako hawa unaowatawala unaowaburuza. Liyunabbiha ala alwasfi alladhi addaahu, ili atutanabahishe wasikilizaji wa haya maelezo wasifu wa kile ambacho Firauni kadai, wa annahu fihi mubtilun la muhiq, alilolidai Firauni alikuwa akakosea, hakupatia.
Kajiita Rabb na hakustahiki kukaa kwenye hiyo nafasi. Walamma kana qawluhu haqiqun alayya alla aqula ala Allahi illa alhaq, na kauli ya Nabii Musa imenukuliwa kuwa kasema haqiqun alayya, ni ukweli mtupu kwangu, ni uhakika kwangu, alla aqula ala Allahi illa alhaq, ninapodai nimetumwa na Allah sitosema uongo kwamba nimetumwa na Allah niseme hivi kumbe sivyo. Siwezi kuzua uongo alafu nikasingizia nimetumwa na Allah kumbe nimezua. Maneno haya anamaanisha ardafaha bima yadullu ala sihhatiha wa huwa qawluhu qad ji'tukum biayatin min rabbikum. Kasema maneno hayo Nabii Musa kwa yale maneno yaliyoanza huko nyuma tunayotakiwa tuyakubali kwa usahihi wake, aliyosema qad ji'tukum biayatin min rabbikum, nimekuja, nimetumwa na nimepewa visaidizi vya miujiza kutoka kwa Mola wenu. Kwa min rabbikum, wewe Firauni na watu wako na mie na wengineo, Mola wetu sote. Nimetumwa ujumbe na nikapewa na miujiza na Mola wa walimwengu. Walamma qarrara risalatahu farra alaiha tabligha alhikam wa huwa qawluhu fa arsil ma'iya bani Israil. Na baada ya kukariri alichotumwa akaelezea utumwa wenyewe au ujumbe wenyewe aliotumwa kuufikisha kwa kusema fa arsil ma'iya bani Israil. Kwenye suratu Shuara Allah ametuambia fa'tiya firauna faqula inna rasulu rabbil alamin, wewe Musa na ndugu yako Harun nendeni pamoja kwa Firauni, mkifika mwambie uliopo mbele yako ni ujumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu. Inna rasulu rabbil alamin, huu ni ujumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu, na alichotutuma an arsil maana bani Israil, tafadhali tuachie wana wa Israeli tuondoke nao, yani bila ya vurugu wala fujo. Wana wa Israeli wafungashe vilivyo vyao wahame kwenye nchi yao. Qala, akasema Firauni baada ya kufikishiwa ujumbe, in kunta ji'ta biayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Kadragi ile point ya kwamba nimekuja na miujiza. Kaambiwa mengi, lakini aka pinpoint kwenye hili la muujiza. Sema tuone basi kama umepewa miujiza. Qala, kasema Firauni, in kunta ji'ta biayatin, kama umekuja na muujiza, fati biha, ulete tuonyeshe. In kunta min as-sadiqin, kama ni katika wa kweli, kama unachosema ni kweli, tuonyeshe huo muujiza. Qala Firaunu li Musa, Firauni kamwambia Musa, in kunta ji'ta biayatin, kama umekuja na muujiza wowote, min rabbika, kutoka kwa huyo Mola wako mlezi, kama tadai, kama unavyodai, fahdhurha indi, udhihirishe huo muujiza wako mbele yangu, liyathbuta biha sidquka au liyuthabbita biha sidquka, ili huo muujiza uthibitishe ukweli wako, fi da'waka, kwenye hayo unayodai. Unadai umetumwa na una miujiza, basi tuonyeshe hiyo miujiza uliopewa. Qala dhalika ala sabili ta'jizi li Musa, kasema maneno hayo akiwa na uhakika Musa hana jipya la kuleta, hana cha miujiza wala nini, swala analodai haliwezekani. Kaona kama atamuadhirisha mbele za watu, kaona ni mtu yule wa kujikomba.
Kujikweza, kujisifia jambo hatoweza kulitekeleza. Kaambia halete huo muujiza. Alitegemea itashindikana, apate ya kusema kuwaambia watu wake, apate kumuumbua Musa kwamba ni muongo. Musa alipoambiwa lete huo muujiza, fa alqa asahu, ana fimbo yake mara nyingi inakuwemo mkononi kila anapokwenda, akaitupa tu chini fimbo yake. Fa idha hiya thubanun mubin, tamaki fimbo ikageuka nyoka mkubwa. Mubin inamaanisha ya kwamba ni nyoka kweli, anaonekana na kila mtu anajua huyu nyoka, sio maigizo wala mazingaumbwe. Katupa fimbo chini, fimbo ikawa ni nyoka tena mkubwa. Thuban manake sio nyoka mdogo mdogo kwa kumpiga kwa kiatu, joka kubwa katika yale majoka makubwa, pythons. Katupa fimbo chini ikawa nyoka. Faidha biha hayatun dhakhmatun tawila, fimbo ikageuka ni nyoka mkubwa tena mrefu, anatembea, hakukaa hakutulia, anatembea. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema katika kutafsiri aya hii, tahawalat ila hayatin azimatin fazi'atin faghira. Fimbo kufika chini iligeuka ikawa ni nyoka mkubwa, anatisha. Faha musri'atan nahwa Firaun, nyoka alipokuwa nyoka, baada ya fimbo kutoka mkononi mwa Musa ikawa nyoka. Nyoka akatembea anaelekea kwenye jukwaa aliko upande aliko Firaun. Na siku hizo hakukuwa na bunduki kama labda wangempiga. Anaelekea aliko Firauni kama kafundishwa vile, maana yake yule nyoka, anavyosema Ibn Abbas. Wa mubin, na neno mubin, thubanun ni nyoka mkubwa. Mubin maana yake dhahirun la mutakhayyal, ni nyoka kweli dhahiri, sio kitu cha kuigiza kama wale wanaofanya mazingaumbwe. Kashika karatasi kafumbata, akakunjua ikawa noti, unaona noti, kumbe umezubwa macho yako, ile si noti na karatasi vile vile. Sio mazingaumbwe, ni nyoka kweli, yu hai, anafanya shughuli zote za kiumbe hai. Ukawa huu ni muujiza wa kwanza na watu wanashuhudia, maana ni jambo ambalo limefanywa hadharani. Kama nilivyosema, kisa kimezungumzwa kwenye sura tofauti na sura nyingine zimeelezea kwamba Firauni mwenyewe kawatangazia watu, haya shime, asiye mwana aelekejiwe, tuna maonyesho kati ya wachawi wetu na uchawi wa Musa, fikeni kwa wingi wananchi, muwashangilie wachawi wetu wapate kushinda. Pia imezungumzwa kwa urefu kwenye Suratu Shuara. Kwa hiyo watu walikuwepo mchana kweupe, nyoka anaonekanwa mkubwa, anatembea, anakula. Muujiza wa kwanza ulikuwa ni fimbo kugeuka nyoka, kafanya. Wanazaa yadahu, na muujiza wa pili akatumbukiza mkono wake kwa pani, au inasemekana kwenye mfuko wa nguo yake, akiutoa kwenye mfuko au kwenye hiyo kwapa, fa idha hiya baydau linadhirin, tahamaki mkono ule unakuwa unang'ara mweupe kwa wanaoangalia, sio weupe wa maradhi ule wa mbaranga, hapana, unang'ara. Yani akhrajaha, ameutoa mkono wake, min jaibihi, kutoka kwenye jaib. Kuna maana mbili, watu husema jaib ni kwapa, na wengine wanasema jaib ni mfuko huu wa kanzu unaokaa hapa ubavuni. Kwa hiyo akiingiza mkono wake akiutoa, unakuwa mweupe, unang'ara kama mbalamwezi. Akiutia tena akiutoa, unarudi katika hali ya kawaida. Ni kama kuswitch on na kuswitch off. Akafanya na hilo nalo.
Fa idha hiya baida, tahamaki mkono wake ukatoka mweupe, bayadan nuraniya, weupe wa nuru, sio weupe huu wa ugonjwa. Ajiban, tena mng'aro wake unastaajabisha. Yaghlibu nuraha nura shamsi, nuru ya mkono wake inakaribia kuishinda nuru ya jua. Yani mchana hata mwezi unakuwa hauonekani nuru yake, unauona tu juu unapita kama hauna mwanga wowote. Tunawasha taa mchana, lakini hata taa za barabarani zikiwaka huoni kivuli, kwa sababu nuru ya taa ile ni ndogo, imezidiwa hii nuru ya jua. Lakini nuru ya huo mkono inaonyesha hasa eneo la karibu pale kwamba hii ni nuru iliyokuwa kubwa kuliko hii nuru ya kawaida ya jua kwa hapa tulipo. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, kana liyadihi nurun sati'un yudhi'u ma baina samai wal ardi, mkono wake Musa akiutia kwenye jaib na akiutoa, nuru inayotoka kwenye mkono wake inakuwa ni nuru kubwa, inaangaza masafa baina ya mbingu na ardhi. Yani ni nuru kutoka hapo mkononi inaenea, inaangaza sehemu katika eneo la baina ya mbingu na ardhi. Firauni kuona mambo hayo mawili alitegemea halitofanyika jambo la muujiza, na angeshindwa Musa iwe yeye ndo sababu ya kumwadhiri. Lakini Musa kaonyesha kile alichomwambia, nimepewa miujiza, onyesha. Kaonyesha. Qala almalau min qaumi firauna, waheshimiwa sasa katika watu wa Firaun wakanong'onezana, sasa hapa inakuwaje hii zara sasa? Sasa tutamkingaje mzee? Watu watamwamini Musa sasa, heshima ya mheshimiwa itakuja chini. Kwa hiyo waheshimiwa wakakimbilia kumlinda mheshimiwa wao. Qala almalau, hapa imesimuliwa ni waheshimiwa viongozi kwenye dola ya Firaun ndio waliosema hivi. Aya nyingine husema ni Firauni mwenyewe kawaambia waheshimiwa wake, almalau haulahu, naona anachokifanya huyu Musa. Lakini pakizungumzwa neno almala, hata na yeye anakuwemo. Kwa hiyo wanashauriana, wanaumana masikio kidogo, sasa inakuwaje hapa, tutalicheza vipi hili jambo? Qala almalau min qaumi firauna, wakasema waheshimiwa katika wale viongozi wa dola ya Firauni, inna hadha la sahirun alim, huyu si chochote si lolote isipokuwa ni mchawi tu, lakini ni mchawi mbobezi, kahitimu ifani, sijui kasoma wapi, lakini huyu mchawi. Na ndo mara zote watu huwa wako hivyo, ukimshinda kwa hoja atakwambia wewe mshairi, ukifanya muujiza atakwambia wewe mchawi, kakufanyia mizengwe ukafanikiwa kuchomoka utaambiwa mchawi. Manake wao wachawi wanatumia uchawi, lakini uchawi wao usipokudhuru watasema wewe umewazidi katika uchawi. Hawataki kuamini kwamba wengine Allah huwa anaamua kuwahifadhi, anawalinda. Kwa hiyo wakasema waheshimiwa, inna hadha la sahirun alim, hakika huyu Musa ni mchawi mweledi, anajua hasa hii fani. Qala al-ashrafu minhum, wamesema waheshimiwa katika watu wa dola ya Firauni, wa hum ashabu al-mashwira, ashabu mashwiratihi ni watu wa baraza lake la ushauri.
Watu wa halmashauri kuu wakasema, inna hadha alimun bisihri mahirun fihi, huyu jamaa anajua hasa uchawi, mbobezi kwenye ifani, gwiji. Wa qauluhum, na kauli yao, alimun sahirun alimun, kusisitiza alimun, yani maana yake wanakusudia balighul ghaya fi ilmi sihri, huyu ni mbobezi, kasoma kiwango cha juu cha fani ya uchawi, yani hili jambo ana elimu nalo. Watu wanafika mpaka vyuo vikuu, mnasomeshwa somo hili kwa wenzetu. Mtu specialization yake inakuwa ni hiyo tu. Kwa hiyo akichukua digrii zake mpaka akapata the top, anakuwa sio maskhara. Kwa hiyo wao wakampeleka huko huyo jamaa, hii fani mweledi nayo, ana ujuzi wa kutosha kwenye fani ya uchawi. Wa khad'ahu wa fununahu, tena anajua fani nyingi au zote za uchawi na anamudu kuzitumia, kuzifanyia kazi. Alichokifanya mbele yenu Musa, yuridu an yukhrijakum min ardikum, anataka akutoeni nchini kwenu. Yuridu, anataka Musa, an yukhrijakum min ardikum, akutoeni wananchi wa Misri kwenye nchi yenu. Famadha ta'murun, sasa mnasemaje? Mnashauri tuchukue hatua gani? Hapa kuna mambo tusiende haraka, yanahitaji kidogo ufafanuzi. Kwa sisi wengine akili zetu zilongia mafuta ya taa huwa hatufahamu haraka haraka. Kilichojitokeza hapa, Musa na mwenziwe Harun ndo wateule wa Allah, wametumwa kwa mara ya kwanza, wanafikisha walichotumwa, watu wawili tu. Sasa watu wawili wana uwezo wa kuwatoa watu mamilioni kwenye nchi yao, na wakiwatoa wanawapeleka wapi? Wale wananchi wale wazalendo wazawa wa Misri wameambiwa, in hadhani la sahirani, Musa na Harun hawa ni wachawi wawili. Yuridani, wanataka wawili hawa, an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, wakutoeni nyinyi wananchi kwenye ardhi yenu kwa uchawi wao. Sasa watu wawili wanawatoaje mamilioni ya watu kwenye nchi yao? Kwa mfano hiyo Tanzania yenye watu 63 milioni, waje watu wawili wawatoe wa Tanzania 63 milioni nchini kwao, wanawapeleka wapi? Wanawatoaje? Kwa mfano. Lakini ni lugha ya kiufundi. Kuwatoa watu kwenye nchi yao sio kwamba unawaburisha ukawaambia hameni hapa, nendeni huko kwenye jangwa la Sahara mkaishi jangwani. Sio maana hiyo. Kuwatoa watu kwenye nchi yao, taifa kama taifa huwa lina sera yake, mila na utamaduni. Ni kuwanyang'anya watu hivi vitu, tunu zao, ndio ushawatoa kwenye nchi yao. Walikuwa wanajulikana, wanasifikana kwa jambo kadhaa, wewe umeliondoa, ukapachikala kwako jingine jipya tofauti na lile walilokuwa nalo. Sasa kama walikuwa Waarabu, mila yao ya Kiarabu ukaiondoa, ukawawekea mila ya Kizungu, ushakuwa si Waarabu tena. Wakaja wakatafutwa wenyeji wa hapa na yale mambo yao yanayotambulika hawako. Tunafahamu, nafikiri Zanzibar miaka 50 tu iliyopita nyuma sivyo ilivyo leo. Kwa hiyo Zanzibar ile na watu wake washatolewa kabisa kwenye hili eneo. Watu wapo, lakini sio Wazanzibari wale wenye ile mila yao, utamaduni wao, silka zao zinazowatambulisha kama Wazanzibari. Kwa hiyo Wazanzibari wametolewa kwenye nchi yao, hawapo. Mmenifahamu vizuri? Kwa hiyo watu wana jambo lao, na wakati ule Misri ni super power, taifa kubwa duniani. Mataifa mengine huwa yana tabia ya kuiga mila, dasturi, silka za watu wengine, kama sisi sasa hivi Waswahili tena Waislamu, lakini tunaishi kimarekani Marekani. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo tuko kama wazungu hivi wa dasturi. Zile dasturi zetu wenyewe hasa ambazo watu wakitoka mbali wakazihusudu hazipo, zinapotea. Kwa hiyo tumetolewa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo alijua Firauni anachokihubiri Musa kitatowesha kabisa kile chetu tulicho nacho. Anataka kupandikiza kitu kipya. Wamisri watakapokuwa wamemsikiliza Musa, hawatokuwa Wamisri hawa tuliopo sasa. Musa anataka kuleta mageuzi, alete kitu kingine. Kwa hiyo Misri yetu hii na mambo yetu haya yakitoweka, sisi tutakuwa tumefutika kwenye sura ya dunia. Huyu jamaa atakuja kuleta mabadiliko, mageuzi, afanye taifa liwe na muonekano mpya. Na ni kweli upande mwingine, kwa sababu kataka kufuta ujinga uliokuwepo, awafanye watu waishi kidini, waache dasturi ya kuabudia viumbe, wamwabudu Muumba. Kweli kaja na sera ya mabadiliko. Sasa na hili wenyewe wenye mambo yao hawako tayari kubadilika popote pale duniani. Kwa hiyo kutoa watu kwenye nchi yao si kuwahamisha, ni kuwabadilisha, kuwageuza. Tunataka mfahamu hivyo, sijui kama mmenifahamu vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa ndo waliosema, wamesema inna hadha la sahirun alimun, huyu jamaa ni mchawi mbobezi, mweledi kwenye hii fani, na lengo lake yuridu an yukhrijakum min ardikum, anataka akutoeni nyinyi nchini mwenu. Famadha taamurun, mnasemaje sasa? Mnapendekeza tumchukulie hatua gani? Tujikinge vipi na shari yake? Madha taamurun, leteni maoni yenu. Yuridu an yukhrijakum min ardi misri bisihrihi, anataka akutoeni nyinyi ndugu wananchi kwenye ardhi ya Misri kwa uchawi wake. Wala hawasemi kwamba kaja na itikadi mpya, wanasema uchawi. Kaja na uchawi kwao, yani kwa uchawi huo anataka akubadilishieni nchi yenu, akutoleeni mila, dasturi, utamaduni wenu. Famadha taamurun, sasa mnaamrisha nini ndugu wananchi? Mnashauri kipi kifanyike? Bi ayi shay'in taamuruna an naf'ala fi amrihi, ndugu wananchi, mnatuagiza kama viongozi wenu tufanye nini kukabiliana na jambo lake huyu jamaa? Ni mchawi tena mweledi, mbobezi, mnashauri tumfanyeje? Wa bi ayi shay'in tushiruna fihi, mnatuelekeza tufanye, tuchukue hatua gani? Jambo gani mnatuashiria tufanye? Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, qala Firaun, Firauni kasema, na akisema kuna watu wake wa karibu anaongea pamoja nao. Famadha taamurun, ndugu waheshimiwa, mnasemaje? Mna pendekezo gani? Huwa min qawli almalai, hii ni katika kauli ya viongozi. Ai, maana yake qalu li firauna wahda, viongozi Walimshauri kiongozi wao mkuu Firaun. Famadha ta'murun, sasa toa maelekezo, mnatuamrisha nini? Kama yukhatibu aljabbarun waruasa, lugha iliyotumika ni lugha kama wanayokuwa wakatumia wababe wengi na viongozi wenye maamuzi ya juu. Na ndio maana hata Allah kwenye Qur'ani hutumia jamu japo yuko peke yake. Famadha ta'murun ni lugha kama vile tunavyoambiwa kwenye Qur'ani. Allah anasema walaqad ja'alna lakum ma'aisha walaqad khalaqnakum walaqad ja'alna lakum walaqad fa'alna, na hivi vitu kama hivyo kwa wingi. Kwa hiyo inawezekana ni mtu mmoja tu, waheshimiwa wale viongozi wa chini wamemshauri kiongozi wao mkuu, lakini wakatumia lugha hiyo, famadha ta'murun ma tarauna fi kadha. Wakubwa husema hivyo, ma tarauna fi kadha. Anayesemeshwa inawezekana ni mmoja tu, lakini akaulizwa ma tarauna fi kadha, nyinyi wakubwa mnaonaje kwenye suala fulani? Anayesemezwa mmoja. Qalu, wakasema arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin. Hii ni rai ya viongozi wenye mamlaka tofauti kwenye dola au kwenye ufalme wa Firaun. Qalu, wakasema walioulizwa, arjih wa akhahu, azuiwe Musa asije akakimbia yeye na ndugu yake. Wa arsil fil madaini hashirin, alafu ndugu kiongozi, tuma wajumbe katika mikoa yote, wilaya yote, majimbo yote, vitongoji vyote. Fil madaini, tuma watu hashirin, wakakukusanyie. Huyo si mchawi? Sasa mzee, katika nchi yetu ifani tunayo, mbona tunao magwiji wengi wa uchawi. Andaa tume, ipe majukumu, ipite wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kijiji kwa kijiji, kila panapotajika kuna gwiji wa uchawi aitwe mjini hapa. Wakusanye wachawi wote wa Misri. Wakati Musa na ndugu yake umewazuia, sio wakatoka wakaenda wakafanya namna gani, vipi, wakajipanga, wakafanyaje? Kusanya wachawi waitwe kwenye special occasion, wahudhurie hapa. Mchawi mmoja au wawili hawawezi wakashinda wachawi wote wa nchi nzima, wakati kuna fani mbalimbali za uchawi. Tuna watu na sisi weledi kwenye fani mbalimbali. Haiwezekani wawili hawa wakashinda nchi nzima. Kwa hiyo wazuie, kusanya wachawi, tuandae show, tutajua nani yuko juu. Yani maana yake qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin akhir amrahuma. Wametuonyesha sasa hivi hapa uchawi. Sasa akhirisha ili zoezi lao, wazuie kwanza, tutenge muda wa sisi kujiandaa kushindana nao. Akhir amrahuma, akhirisha hii mechi yao, jambo lao, hata tara ra'yaka fihima, mpaka na wewe useme uone maamuzi gani utawachukulia. Wa arsil fi anha'il biladi, kipindi hicho ambacho hawa umewazuia, umewasubirisha, tuma watu wako katika miji yetu yote, nchi nzima. Tuma watu ambao man yajma'u laka saharata, wakukusanyia wachawi magwiji nchi nzima, waje hapa mjini. Yatuka bikulli sahirin alim, Timu hiyo utakayoiteua kukutafutia wachawi, watakujia hapa wachawi wajuzi. Kama huyu ni sahirun alim, basi na sisi hapa tutaletewa bikulli sahirin alim. Kila mwalimu mweledi wa fani ya uchawi utaletewa hapa, tuone nani zaidi. Yatuka bikulli sahirin mithlihi. Ukituma watu kukusanyia nguvu kazi vijijini huko, watakujia wachawi kama yeye. Na kwa sababu uchawi uko fani nyingi, kila aina ya fani ya uchawi hapa nchini tunayo. Watakuja tu wachawi wengi, tena mahirin, kila mchawi ni mweledi mahiri kwenye kazi yake, fi sihri, kwenye fani ya uchawi. Wakana ruasau sahara biaqsa saidi Misri, na hawa magwiji kabisa wa uchawi walikuwa hawaishi mjini, wanaishi mbali kabisa na mji huko, wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo wewe kusanya tu watendaji wako hapa, vikosi maalum, unda tume, ipe hiyo kazi, watakuletea wachawi wote hapa, tena wajuzi. Kweli akawafiki hiyo Firauni hiyo rai ya watendaji wake, wakapeana appointment Musa siku maalum ya kuja kukutana na wachawi waoneshane ujuzi. Wajaa sahratu Firauna, wachawi waliokusanywa na ile tume wakaja kwa Firauni mjini. Walipofika, sijui kama walipata nafasi ya kukaa chemba, wakatambuana kwanza, mwenzangu unatoka wapi? Haya, we unalipi? Fani yako ipi? Lakini siku walipoonanishwa na mfalme Firaun, qalu, walisema wachawi, yani hii ni kauli yao ya pamoja, wamekubaliana. Qalu, walisema wachawi, inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin. Mzee, tumeitikia wito, tumekuja kama ulivyoagiza, lakini ili swala silele mama, hii kazi nzito. Tunakuuliza mheshimiwa, tukishinda mechi hii utatujalia chochote? Tutapata ujira? Tutapata allowance kidogo? Maana maslahi kwanza watu wanazingatia. Wachawi kwa umoja wao, kabla hawajafanya chochote, walizingatia maslahi kwanza. Qalu, walisema inna lana la ajran, tutapata ujira, utatulipa chochote? In kunna nahnu alghalibin, ikiwa sisi kwenye mechi hii tutashinda, utatutunza? Qala naam, akasema bila shaka, hilo ndo la kuuliza tena hapa. Naam, mtapata, mtazingatiwa. Na si hivyo tu kupata chochote, wa innakum lamina almuqarrabin, kuanzia sasa nyinyi mtakuwa mmekurubishwa kwenye uongozi, kama tunaunda wizara maalum, idara au vipi, lakini mtakuwemo katika safu ya serikali. Unaona ahadi hizo katoa mzee. Wajaa sahratu firauna qalu, wakaja wachawi wa Firauni, na walipofika kwa Firauni wakasema inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, kuna malipo yoyote utatupatia ikiwa sisi tutashinda? Fil kalami mahdhufu, kwenye maneno kuna mengine hayapo kimaandishi. Yadullu alaihi siyaq, mtiririko wa aya unaashiria kwamba kuna maneno hapa yalijiri, lakini kwa ufasaha wa Qur'ani hayakuandikwa. Wewe mwenyewe utajaza tu utaona. Wa huwa, na maneno yenyewe, annahu ba'atha ila sahrati wa talaba an yajma'u lahu. Firauni aliposhauriwa, tuma tume ipite mitaa yote miji yote kukukusanyia wachawi, Firauni alifanya hivyo, aliunda tume ikapewa kazi ya kupita maeneo yote ya nchi ya Misri kuwakusanya wachawi wabobezi, na wameambiwa kuna siku maalumu tutakuwa na onyesho la hiyo fani. Kwa hiyo walitakiwa wale wachawi wakusanywe mjini. Falamma jau Firauna qalu, wachawi walipokuja kwa Firauni wakamwambia, inna lana la ajran azima, bila shaka tutapata malipo makubwa. In nahnu ghalabna Musa, ikiwa tutamshinda Musa. Yani ni lugha ya kuomba hiyo. Bila shaka tutapata ujira mkubwa ikiwa tutamshinda Musa. Wahazamnahu, na tukaangusha uwezo wake wa kiuchawi. Wa abtalna sihrahu, na tukaubatilisha uchawi wake. Sijui wao ndo walikuwa tokelo, wataufuta uwezo wa kiuchawi kwa Musa. Qala naam. Firauni akaipokea hiyo positively, akaambia naam, bila shaka ujira upo, na si ujira tu, ujira mtapata, murudi nyumbani mmefurahi, lakini wa innakum lamina almuqarrabin, na nyinyi kwa fani yenu, taaluma yenu ni muhimu, tutakukurubisheni kwenye uongozi. Qala Firaunu naam lakumul ajr. Firauni kaambia ndiyo, ujira mtapata, na baada ya ujira wa azidukum, nitakuzidishieni kitu kingine, ala dhalika, juu ya huo ujira, bi an aj'alakum min almuqarrabina, nitakujalieni nyinyi kwa fani yenu muwe karibu nasi, yani min a'azzi khasasati wa ahli mashurati, nitakufanyieni ni watu maalum kwangu na muwe katika baraza langu la ushauri. Tukikaa kupanga mambo ya nchi, yani na nyinyi mtakuwepo. Sasa ndo akasema sijui ataunda wizara au idara, lakini watakuwa ni watu muhimu wa kuzingatiwa kwenye masuala ya uongozi wa nchi. Wachawi tena, sio watu wa dini, wachawi. Qala al-Qurtubi, akasema Qurtubi naye, zadahum ala ma talabu, wameomba jambo kiaina wachawi walipwe chochote, na Firauni akawapa na ziada, akawazidishia, kwamba sio ujira wa mara moja muondoke mwende zenu, hapana, yani mtabaki kwenye uongozi, ujira mtapata na mtabaki kwenye uongozi. Qalu, walipoahidiwa ahadi hizo wachawi wakasema, ya Musa, ewe Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Siku ya show imefika, ila miqati yaumin maalum, walipeana siku maalumu, tutafanya onyesho hili uwanjani hadharani, na wananchi wataalikwa wahudhurie kwa wingi. Kwa hiyo wamekusanyika uwanjani kwa ajili ya kuonyeshana makarama. Qalu, wakasema wachawi, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Chagua Musa, utapenda tuanze sisi au utaanza wewe kutupa vitu vyako? Nasikia tu fimbo yako hiyo ukiangusha hapo inakuwa nyoka. Sasa utaanza wewe, tuanze sie? Qala saharatu li Musa, wachawi walimwambia Musa, ikhtar, chagua moja, imma an tulqi asaka au nulqi nahnu isiyana, anza wewe kutupa fimbo yako au utaturuhusu tuanze sisi kutupa fimbo zetu. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari kasema, takhayyarahum iyahu, wachawi wamemkhiarisha Musa. Yani hapa wana full overconfidence, yani wana hakika Musa mbele yao hatambi.
Watamnyanyasa wanavyotaka. Kwa hiyo ndo wakaambia, unaonaje, utaanza we tuanze sie? Takhayyarahum takhyiruhum iyahu adabun hasan, kule kumkhiyarisha kwao Musa ni adabu nzuri. Kama yafalu ahlu as-sanaati, kama wanavyofanya wasanii mbalimbali, kama wanavyofanya wasanii mbalimbali. Utaanza au tuanze sisi? Wasanii hufanya hivyo idha taqau kalmutanadhirin qabla an yakhudhu fil jidali, kama wale wanaofanya midahalo kabla hawajaingia kwenye mjadala, basi huwa wanapeana heshima hiyo. Utaanza kuwasilisha au tuanze sisi kuwasilisha? Hadha ma qalahu Zamakhshari, haya ni maoni ya Zamakhshari aliponukuu kauli hiyo ya wachawi. Musa, utaanza au tuanze? Wal adhharu, lakini kilichodhahiri hapa, annahum qalu dhalika min babi al-i'tizazi bin nafsi, hawa wachawi wamesema hivi kumwambia Musa katika ile sura ya kujitukuza, walijisikia wao ni washindi tu, Musa hawezi kufua dafu kwao. Kwa hiyo walimwambia hivyo kwa kujiamini, kama wanaona Musa utaanza au tuanze, maana kama wanaona wanamwangusha tu. Watawahumu alghalabata wa adami aliktirafi biamri Musa, wao walisema hivyo kwa sababu walikuwa wanajiamini watashinda, hawakutegemea kabisa kama Musa anaweza akaibuka mshindi. Kwa hiyo walikuwa wana matumaini makubwa, wakamwambia wewe fanya, unaamuaje, utaanza tuanze? Kama yakulu almu'tadi binafsihi, kama mtu mwenye kujivuna anavyokuwa akasema, huyu kwangu si lolote si chochote. Anayejiamini sana humwambia mshindani wake, abdau au tabda, nianze mimi au utaanza wewe, kwa sababu kamdharau. Kwa hiyo na wao walimdharau, lugha nyingine hiyo. Qala Nabii Musa akawaambia wachawi, alqu, anzeni nyinyi, tupeni vitu vyenu. Falamma alqau, wakatupa wachawi. Walipotupa, saharu ayuna nnas, waliyaroga yale macho ya watu. Maana ndo sihri. Sihri huwa ni kitu kinachofunika ukweli, ukaona kitu chengine, kumbe kilichopo ni kitu chengine. Kwani ukisikia mtu ukageuka mbwa akaingia mtaani akabweka, huwa mbwa kweli? Lakini macho ya watazamaji yanaona mbwa na sauti inasikika ya mbwa, lakini si mbwa aliyoko pale, mtu bwa fulani bin fulani, na anajulikana. Habadiliki kweli mtu kuwa mbwa, lakini yanafanywa macho ya mwenye kumuona amuone mbwa. Mefahamiana eh? Kwa hiyo na wao walichokifanya, walikuja na fimbo fimbo zao ndogo ndogo na kamba kamba zao mikononi, wakatupa pale chini. Falamma alqau, walipotupa vitu vyao, saharu ayuna nnas, waliyazuga yale macho ya watu yakawa yanaona vitu tofauti. Qala lahum Musa, Musa aliwaambia walipomkhiarisha, alqu ma antum mulqun, tupeni hivyo vitu vyenu mnavyotaka kutupa, tupeni uwanjani. Falamma alqau alisiya, walipotupa zile fimbo zao, walhibala, na kamba kamba zao, saharu ayuna nnas, waliyaroga macho ya watu, yani khayalu ilaihim ma la haqiqatan, yale macho waliyafanya yaone vitu feki, sivyo vitu vya uhakika. Wametupa kamba chini na fimbo, lakini macho yakafanywa yaone kuna nyoka pale chini. Ndo walichokifanya wachawi.
Kwa hiyo wameona, waliokuwa wanaona uwanja umejaa nyoka, lakini pale chini pametupa kamba tuna fimbo fimbo. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, yukhayalu ilaihim min sihrihim annaha tasa, wametupa fimbo na kamba kamba zao machoni mwa watu, yakawa yanaona macho ya watu pale vile vijikamba na vijifimbo ni nyoka nyoka wanatembea. Wastarhabuhum, na kitu walichokifanya wachawi, waliwatisha watu. Kile walichowaonyesha machoni mwao kilikuwa ni kitu cha kutisha. Najua nyoka anavyotisha, hata awe mdogo, unatafuta gongo refu, kumbe hata kwa mkono wako tu unaweza kumpiga au kumshika na wala asilete madhara, lakini anatisha, anaogopesha. Kwa hiyo watu wakaingiwa na woga kuona uwanja umejaa nyoka. Wajau bisihrin adhim, na kwa hakika wachawi waliotafutwa walikuja na ule uchawi wao wa topu kabisa. Waswahili husema hapo hatumwi mtoto, mtu anatoa vya mtungini, alimradi lengo washinde. Kuna vitu viwili wameahidiwa bwana, wanaondoka hapo na posho nzuri tu, halafu wataundiwa kitengo maalum wawe ndani ya serikali. Hapo lazima wasizembee. Wakatoa fani zao za juu kabisa. Uwanja ukawa sasa unaonekana mbaya, una hatari kwa nyoka. Afzauhum, wamewafadhaisha watu waliohudhuria. Waarhabuhum, na wakawatisha irhaban shadida, kitisho kilikuwa kikubwa. Mtu kaja na wanawe pale anaogopa isije katokea balaa hapa. Haithu khayyaluha hayatin tasa, vijikamba na vifimbo walivyotupa machoni mwa watu wamevifanya vionekane ni nyoka wengi wa hai wanatembea. Wajau bisihrin adhimin yahabuhu maraahu, walikuja na uchawi wao mkubwa wa mwisho waliouweza, ulikuwa unawatisha waangaliaji pale waliokuja kutazama show. Qala Ibn Ishaq, mwanawachuoni Ibn Ishaq akasema, sufa 15,000 sahiri, wale wachawi wa nchi nzima waliokusanywa walikuwa 15,000 sahiri, wachawi 15,000 wamekuja kushindana na mchawi mmoja. 15,000 wamekuja kushindana na mmoja. Maa kulli sahirin, kila mchawi mmoja, hibaluhu wa isiyuhu, kachukua vitu viwili, kachukua kamba na fimbo. Kwa hiyo kila mchawi mmoja katengeneza nyoka wawili. 15,000 mara mbili ngapi? 30,000. Nyoka 30,000 wapo uwanjani hapo, wa aina mbalimbali, wengine wakali, wale wanaofukuza wanavyoonekana. Wa Firaunu fi majlisihi, inafanyika show hiyo, Firauni naye yuko kwenye jukwaa lake, jukwaa la VIP. Si kuna show ya kitaifa? Kwa hiyo mheshimiwa na viongozi wengine wapo, na wananchi wameambiwa wahudhurie kwa wingi, asomwana aelekejiwe. Kwa hiyo uwanja ulikuwa umejaa watu, watu wakawa wanaoneshana fani. Maashrafi mamlakatihi, Firauni alikuwa yuko kwenye jukwaa lake pamoja na wale watu wenye dhamana kubwa kubwa serikalini kwenye mamlaka yake. Fakana awwalu makhtatafu bisihrihim basaru Musa wa basaru Firaun, walioathiriwa na ule uchawi wao kwa mara ya kwanza ni Firaun, jicho la Firaun na jicho la Musa. Yaani wale wakubwa wa pande hizi mbili shindani, wao ndo walioona mwanzo vituko. Firauni ndo mwenyeji wa mashindano na Musa ni mwalikwa. Unaona? Kwa hiyo wao wakaona kwanza wachawi kutupa tu, Vitu vikatinga uwanjani pale. Thumma absara nnasu ba'd, halafu watu wengine ndo wakaona kilichopo. Thumma alqa rajulun minhum ma fi yadihi min al'isi walhibali fa idha hiya hayatun kaamthali aljibali. Halafu mtu mmoja katika wale wachawi, yani anatupa mtu mmoja katika wale wachawi kamba yake na fimbo yake, inageuka nyoka mkubwa mfano wa mlima. Qad malaati alwadi yarkabu ba'daha ba'dan, nyoka hawa wengi walikuwa wamejaza uwanja pale. Nyoka wengi wanavyoonekana machoni mwa watu wamejaza uwanja pale, wanapandiana wenyewe kwa wenyewe machoni inavyoonekana. Lazima utishike ukiona hilo zoezi. Hata Musa mwenyewe alishtuka. Kwenye aya nyingine Allah anasema faaujasa fi nafsi khifatan Musa, Musa mwenyewe kajawa na hofu, sikawaambia anzeni, la, walipoanza akasema mama wangu mmoja atashindana na hawa wote, sinaadhirika mimi leo hapa, lakini ana imani ya Mungu. Wa auhaina ila Musa, Allah anasema tukamuagiza Musa. Musa analetewa wahi, walioko pale hawaoni mawasiliano ya Musa na Mungu wake. Wa auhaina ila Musa, tukamuagiza Musa an alqi asaka, aya na wewe tupa fimbo yako, usiogope wala nini, tupa na wewe fimbo yako. Musa akatupa fimbo yake. Walianza wao wachawi, kashtuka, sasa nikishindwa hapa inakuwaje? Na hiyo dawa yenyewe mwisho sitakuwa leo. Akaambia usiogope chochote, tupa na wewe fimbo yako. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, kuitupa tu ilikuwa kama ni joka lenye njaa, likaanza kumezameza vile vilivyotupwa na wachawi vyote. 30,000 eh? Nyoka mmoja kameza 30,000 wote, fasta tu, hawakumdhuru. Yaani yeye kameza kala mpaka uwanja kasafisha mweupe, akabaki nyoka mmoja tu wa Musa. Wa auhaina ilaihi, tukamwagiza Musa an alqi asaka, haya na wewe tupa fimbo yako. Fa alqaha, Musa akatupa fimbo yake. Fa idha tablau bisuratin, nyoka wake akawa anameza kwa spidi, tap, kakamata kameza, kamata kameza, kamata kameza kwa spidi. Ma yuzawirunahu min alkadhibi, kameza nyoka wa Musa vile walivyofanya vya udanganyifu, walivyozugazuga macho, yale macho yakawa yanaona sasa nyoka wale feki wamemezwa wote na nyoka wa Musa, ambaye nyoka wa Musa ni nyoka kweli kweli, ingawaje ni wa miujiza, mara hugeuka fimbo, mara anakuwa nyoka. Ye mwenyewe Musa siku ya mwanzo kuambiwa tupa fimbo yako, kaikimbia. Sasa Musa, unakimbia nini na hii fimbo yako? Ambia sasa hiyo si fimbo tena, nyoka huyo. Ambia mchukue, ukimgusa tu tunamrejesha kwenye sura yake ya kwanza. Akapewa zoezi, tupa, akitupa nyoka mshike, mpaka akamzoea. Unaona bwana, alikuwa nyoka mkubwa. Kwa hiyo kameza vile vitu feki vyote vilivyokuwepo vya wachawi pale. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema talqafu ma yafikun, nyoka wa Musa ile fimbo yake imemeza ule uzushi waloutengeneza watu kwa sihiri yao. La tamurru bishaiin min hibalihim wa khashabihim allati alqawha illa talqamathu. Nyoka wa Musa alikuwa akipita kwenye vile vijifimbo vyao na vile vijikamba kamba vyao, anameza tu, anameza vitu vyote vile walivyotupa pale. Fawaqa alhaqu, ukweli ukathibiti. Wabatala ma kanu yaamalun, kikabatilika kile walichokifanya wachawi. Kamba zao hawakuzipata tena na fimbo zao hawakuzipata tena, zimeingia kwenye Fimbo ya Musa. Yani thabata wa dhahara alhaqu, show ikamalizika hivyo, haki ilithibiti na ikadhihiri. Liman shahidahu wa hadarahu, kwa watu wote walioalikwa wakashuhudia show ile, wameona kilichofanyika. Wabatala ifka sahari wa kadhibihi wa mukhayalihi, ule uongo na udanganyifu wa wachawi ukabatilika, na lile zugi walilolifanya la kudanganya macho ya watu likatoweka. Macho hayakuona tena kamba wala fimbo wala chochote, uwanja ukawa safi, na Musa kashika nyoka wake ikageuka kuwa fimbo, kashika mkononi. Sasa nani kwenye show hiyo kashinda? Faghulibu hunalika, hapo wakawa wachawi wameshindwa, simply wameshindwa. Faghulibu hunalika, show imemalizia kuwa wale wachawi wameshindwa. Wanqalabu saghirin, wakageuka kuwa wadogo. Ile tambo majigambo waliokuwa nayo yote yakafutika, wakabakia wameshindwa, wameadhirika. Ghuliba Firaun wa qaumuhu, Firauni na watu wake wameshindwa. Fi dhalika almajma, kwenye mkusanyiko ule alazim ambao ulikuwa ni mkubwa, watu nchi nzima wamealikwa. Wasaru dhalilin, wakawa wao ni watu dhalili, wamefeli kwenye jaribio lile. Wa ulqiya saharatu sajidin, kilichofuata wale wachawi wote kama wameambizana, wakaporomoka chini kusujudi, wametoa saluti kwa Musa. Qalu, wakasema amanna birabbil alamin, tunamwamini Mola wa ulimwengu. Yani hapa kupita dawa kubwa sana zaidi ya hili somo la vitendo limewaelimisha wachawi. Wametoka kwao wachawi mpaka pale wameomba ujira, wakishinda bado wako na mkubwa wao, lakini walichokiona pale kiliwabadilisha all over the sudden. Mara moja tu imani ikaingia kwenye nyoyo zao na wakafanya maamuzi ya kishujaa kabisa. Qalu, wakasema amanna birabbil alamin, tunamuamini Mola wa walimwengu, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Kweli Musa tunakubali ni mtume, katumwa na Mola wa ulimwengu, tunamwamini Mola wa ulimwengu, Mola wa Musa na Harun. Kharru sajidina mu'linina imanahum birabbil alamin, wachawi wote wameporomoka kusujudi na wakatangaza hadharani imani yao ya kumwamini Allah Mola wa ulimwengu. Lianna alhaqa bihim lianna alhaqa bahirahum, haki imewaemeza, wameemewa kwa ukweli waliouona. Qala Qatadatun, wanawachuoni Qatada akasema kanu awwalu nahari kuffara, asubuhi watu hawa wachawi hawa walikuwa makafiri, saharata, wachawi. Wa fi akhirihi shuhadaa, jioni mwisho wa siku wakawa mashahidi, bararatan, tena watu wema. Asubuhi mwanzo wa siku walikuwa makafiri wachawi, lakini jioni ilipofika wakawa ni mashahidi watu wema. Manake Firauni aliwaadhibu na wakasema tuko tayari, faqdi ma anta qadin, hukumu unavyotaka. Yani hawakutetereka kuambiwa nitakukateni mikono na miguu, wakamwambia hukumu unavyotaka. Innama taqdi hadhihi alhayata dunia, we utatuhukumu hapa duniani tu, sisi tushaona mbali wenzio ujue, we fanya tu unavyofanya. Kwa hiyo asubuhi walikuwa makafiri wachawi, lakini walipouona ukweli hawakuwa wabishi, waliamini kutoka nyoyoni mwao na imani yao ikawaondoa duniani wakiwa ni mashahidi, wamekufa kwa ajili ya Allah na ni watu wema, dhambi zao zote wamesafishiwa, wametakasika. Qala Firaunu, Firauni akasema amantum bihi qabla an adhana lakum, nyie vipi? Kwani mmekuja wenyewe hapa, si nimekuiteni mimi? Sasa mnanigeuka eh?
Mnamwamini Musa kabla mimi sijawaruhusu. Sasa tutake ruhusa kwa nani? Na kitu ukweli tushaona. Ndio hiyo unaambiwa wewe, hapa kwetu sisi hakuna dini hapa, usiache ofisi kwa ajili ya kwenda kuswali, baki hapo, alafu na wewe unasikiliza, bosi hataki ni swali. Aliyekuumba anataka uswali, bosi wako anasema sitaki kuona unaswali, unamsikiliza bosi. Ah, bosi hataki. Sasa na hawa kumbe Firauni alitaka awaambie yeye cha kufanya, watu washayaona mengine. Qala Firaunu, Firauni akasema, amantum bihi qabla an adhana lakum, nyie mnamwamini Musa kabla mimi sijawaruhusu, sijatoa idhini. Mpaka kusilimu kwa idhini jamani. Qala Firaunu aljabbar lisaharati, Firauni huyu mbabe kawaambia wale wachawi wake, amantum bi Musa qabla an tastadhinuni, mnamwamini Musa kabla hamjaniuliza, hamjaniomba ruhusa. Si tungeshauriana kwanza nini kifuate, nyie mnaamini amini tu. Walmaqsudu biljumlati at-tawbih, Firauni kwa maneno haya alikusudia kuonyesha dharau, hakuridhika na maamuzi ya wale wachawi. Inna hadha la makrun, kawaambia kumbe nyinyi mmenifanyia njama huko mlikotoka mpaka hapa, nyie na Musa kumbe shauri lenu moja, mmepanga matokeo. Kawageukia, inna hadha la makrun, huu ni mpango mmefanya nyinyi, mmeshirikiana, mmeshauriana na Musa. Makartumuhu fil madina, mumeupanga hapa mjini mpango wenu. Litukhriju minha ahlaha, nyote nyinyi na Musa kumbe mna shauri moja, mnataka muwatoe watu wa Misri nchini kwao. Saniukum hadha hilatun ihtaltumuha antum wa Musa, kitendo kilichojitokeza hapa mbele yetu leo, hii ni hila. Mmekaa mkapanga nyinyi na Musa fi Misr, katika nchi ya Misri, kabla an takhriju ila almiadi, mmepanga nyinyi na Musa kabla hamjatoka mwa kwenu kuja kutekeleza hii miadi tuloitana. Kuna sehemu mmekutana nyinyi na mmepanga mje mfanye kituko hichi hapa, litukhriju minha alqibta, ili muwatoe Waqibti. Waqibti ndio wenyeji wa Misri. Wataskunu bani Israil, na mpate kuwapa sakina, utulivu wana wa Israeli. Si mnaona wana wa Israeli wananyanyasika? Sasa nyinyi na Musa mumepanga muwape utulivu wana wa Israeli na muwatoe watu wa Misri wa Qibti nchini kwao. Qala hadha tamwihan ala nasi, haya maneno kayasema Firauni si kama hajui kuwa ni uongo, si kama hajui kuwa wale watu na Musa hawajaonana, wachawi na Musa hawajaonana, lakini akili yake kubwa ilikuwa ni kumiliki nyoyo za wananchi wake. Wananchi hawajui kilichopo. Watu wenye maamuzi yao ukiwakera, wana mbinu nyingi, wanaweza wakafanya tukio, lile tukio likatikisa nyoyo za watu, lina udhi, linakasirisha, alafu wakawaambia tukio hili kafanya fulani na watu wake, ili wale watu wote wamuone fulani wanayemtaka na watu wake kweli ndo wamefanya uhalifu huo. Kwa hiyo watakapochukuliwa hatua, watu watasema bora, afadhali, anastahiki. Kwa hiyo ili apate kubaki kwenye madaraka na hadhi yake, lazima amiliki nyoyo za watu walio wengi. Kwa hiyo hawa wachache awatie hatiani, wale wengi wawe pamoja na mfalme wao au kiongozi wao. Ndo alichokuwa anatengeneza, lialla yatabiu saharata fil iman, ili wale waliobaki wananchi wake wasije wakaibeba ile imani ya wachawi. Maana ndo washaonyesha mfano eti Wanawaambia tunamkubali Mungu wa Musa na Harun. Kama wachawi wamemkubali Mungu wa Musa na Harun, na sisi tumehamasishwa tuje tuwashangilie wachawi, wachawi washakuwa upande huu, basi na sisi tunaenda. Hichi ndo alichokuwa anakikataa. Kwa hiyo ilikuwa atoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, na ili ionekane kwenye nyoyo za hao wengine kweli hawa watu wana makosa. Musa toka hapo analaumiwa, anashutumiwa. Hawa walioitwa kuja kumdhibiti Musa wanakubaliana na Musa. Wananchi wakaambiwa hawa wajamaa shauri moja, tumewashtukia. Vyanzo vyetu vinatuambia walikaa wakapanga wakatengeneza ili waje waonyeshe hapa, ndio hichi kilichotokea. Sasa watu wana mentality ya kusikiliza wakubwa wanavyosema, watabaki upande wa wakubwa. Ndo alilokuwa analitaka Firaun. Fasawfa taalamun, akawatisha Firaun wachawi wale, mutanitambua. Huu ni mpango, njama mmepanga nyinyi na Musa ili muwatoe Wakipti kwenye nchi yao, lakini hamuwatoi wananchi kwenye nchi yao. Anawamiliki yeye wananchi wake. Fasawfa taalamun, nyinyi mtanitambua, muda si mrefu mtanijua mimi nani. Fasawfa taalamuna ma halla bikum, mutakiona kilichomtoa kanga manyoya, mtajua nini nitakachowafanyia sasa hivi. Anawatisha wale wachawi. Wa hadha waidun wa tahdidun saqahu bitariqi liljimali litahwili, katiririsha maneno haya ya kitisho kwa kujipendekeza kwa watu wake, na kajipendekeza kwa watu wake kwa kutumia kitisho. Hawa wamenisaliti, si watu wazuri, nitawashughulikia, msiwe na wasiwasi ndugu wananchi. Thumma aqabahu bitafsili faqala, alafu akatoa maamuzi yake Firauni, nini atafanya, akaelezea baada yake, la uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi, adhabu yenu wachawi nyinyi nitakukateni miguu na mikono oppositely. Nikimkata mtu mkono wa kulia na mkata na mguu wa kushoto, akikatwa mkono wa kushoto na mguu wa kulia, yani huku na huku, kila mtu. Ndo adabu yenu hiyo. Firauni alikuwa na adhabu za ajabu ajabu, anatesa sana. Kwa hiyo adhabu ya wachawi ilikuwa ni hiyo. La uqati'anna min kulli wahidin minkum yaduhu wa rijlahu min khilafi, kila mmoja kati yenu ninamkata mkono na mguu, lakini kinyume nyume. Nikikata mkono wa kulia, mguu wa kushoto, ikiwa mkono wa kushoto, mguu wa kulia, kila mmoja nitamfanyia hivyo. Sio mnarudi kwenu vilema. Thumma la usallibannakum ajmain, nikishakata viungo vyenu ninawasulubu nyote. Adhabu ya Firauni, unawekwa kwenye msalaba, unapigiwa misumari au unafungwa kamba, na ushapewa majeraha hayo mawili, mkono kipande, mguu kipande. Utatiririka damu mpaka damu itajizuia, lakini utafungwa kwenye msalaba mpaka unakufa hapo kwa njaa na kiu na maumivu. Ndio vifo alivyokuwa anafanya Firauni hivi. Kwa hiyo nakata mikono na miguu min khilafi, thumma la usallibannakum ajmain, nikishakukateni viungo ninawasulubu nyote, nyote mtakaa msalabani. Huwa alilowaambia kuwafanyia an yaqta min ahadihim yaduhu lyumna wa rijlahu lyusra, atawakata watu wote mikono yao ya kulia na miguu yao ya kushoto. Au yaqta yaduhu lyusra wa rijluhu lyumna, au atakata mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Fayukhalifu baina aludhuwaini fi lqat'i, anatofautisha kati ya hivi viungo viwili katika kukata. Juu akikata kulia, chini anakata kushoto. Juu akikata kushoto, chini anakata kulia. Thumma, kisha nikisha kukateni, la usallibannakum ajmain, ninawasulubu nyote kwenye misalabani, mnakufa misalabani nyote. Thumma usallibukum jami'an, kisha nitakusulubuni nyote.
Tankilan lakum wa liamthalikum, natoa adhabu hiyo kwenu na kwa mfano wenu. Yani atakayefanya kosa kama hili, hilo itakuwa adhabu yake. Mahakimu husema tunatoa adhabu kali iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo naendo katoa adhabu kali ibakie kuwa ni fundisho kwa wengine. Nione mtu awaige hawa, atamke kama waliotamka hawa, amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, utanijua mie nani? Sasa ukisilimu imekula kwako, ndo maana yake. Wasalbu at-ta'liq ala al-khashabi hata al-maut, na kusulubiwa mtu ni kutundikwa kwenye mti mpaka afikwe na umauti. Yani ndo ushapewa majeraha hayo, alafu unatundikwa kwenye mti na unakaa hapo unaugulia maumivu, njaa yako, kiu yako, hupewi chakula mpaka unakufa kwa kudhoofika taratibu, unakufia hapo msalabani. Ndo adhabu zake hizo. Muda umekuwa si rafiki, tuweke hapa kwa leo, tutakuja kuendelea. Hichi kisa ni kirefu, hakiishi kwa siku moja. Tutakuja kuendelea katika darasa yetu inayofuata inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha tumetuma baada ya hayo mataifa tuliyoyataja huko nyuma, tumemtuma Musa biayatina, tukampa miujiza yetu, ila Firauna wa malaihi, tumemtuma kwa Firauni na watendaji wake wa serikali yake. Fadhalamu biha, ule utumwa tuliompa Musa waliudhulumu, yani hawakuukubali ujumbe tuliomfikishia Firauni na watu wake, hawakuukubali, ndo kudhulumu kwenyewe, wameukataa. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, basi angalia wewe unayesomewa kisa hiki, mwisho wa mafisadi hawa ulikuwaje? Angalia tu mpaka mwisho, nini walifanywa. Waqala Musa, Musa sikatumwa, katekeleza utumwa aliotumwa. Kasema Musa, ya Firaunu inni rasulu min rabbil alamin, ewe Firauni, mimi ni mjumbe kutoka kwa Bwana wa walimwengu, ni mjumbe wa Allah. Haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaq, na kuthibitishia sitasema uongo nikamsingizia Allah, nitakayoyasema kanituma kweli. Qad jitukum bibayinati min rabbikum, tena nimekuja na miujiza itasaidia kuthibitisha ukweli wangu. Miujiza inatoka kwa Mola wenu mlezi. Fa arsil ma'ya bani Israil, naomba basi uniachie niondoke nao wana wa Israeli. Qala, akasema Firaun, in kunta ji'ta biaya, kama umekuja na miujiza, fati biha in kunta minas sadiqin, tuonyeshe miujiza yako kama wewe ni katika wakweli. Fa alqa asahu, Musa akatupa fimbo yake, fa idha hiya thubanu mubin, tahamaki fimbo ikageuka nyoka, nyoka haswa, kiumbe wa Mungu, nyoka yuhai. Wanazaa yadahu, alafu akatia mkono wake mfukoni, fa idha hiya baydau linnadhirin, akiutoa unakuwa mweupe unang'ara kwa wanaouangalia. Qala almalau min qaumi Firaun, wakasema waheshimiwa katika watu wa Firaun, inna hadha la sahirun alim, bila shaka wanamshauri mkuu huyu jamaa ni mchawi mweledi, mbobezi, anajua kazi yake. Tulichokiona sio kitu cha kawaida, huyu jamaa anajua fani yake. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, anachotaka ni kukutoeni watu wa Misri kwenye nchi yenu. Famadha taamurun, sasa mnashauri nini? Wewe ndo mkuu, tupe agizo, tufanyeje? Qalu arjih wa akhahu, wakashauriana wakafikia maamuzi, Tuakhirishe hili zoezi kwa Musa na ndugu yake, wazuiliwe kidogo. Wa arsil fil madaini hashirin, na mkuu tuma wajumbe katika mikoa yote, miji yote, wakukusanyie watu wenye fani kama hii ya uchawi. Utakapowatuma watu, yatuka bikulli sahirin alim, watakwenda kukusanyia na watakujia hapa mjini kila mchawi mweledi. Wajaa saharatu firauna, wachawi walipofika kwa Firauni, qalu, walisema inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, bila shaka tutapata ujira ikiwa tutashinda. Qala naam, akasema he, ujira upo. Wa innakum lamina almuqarrabin, tena sikulipwa tu, nyinyi mtakuwa ni katika watu wa karibu kwenye shughuli zetu za dola. Qalu, wakasema wachawi, ya Musa, ewe Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin, chagua moja, imma uanze wewe kutupa au tutupe sisi. Qala alqu, Musa akawaruhusu akaambia tupeni tu. Falamma alqau, walipotupa vitu vyao, saharu ayuna nnasi, waliyaroga yale macho ya watu. Wastarhabuhum, alafu waliwatisha, yani watu walitishika kwa walichokiona. Wajau bisihrin azim, na kwa hakika wachawi wale walikuja na uchawi wao wa mtungini mkubwa kabisa. Wa auhaina ila Musa, na tukamwagiza Musa, an alqi asaka, haya Musa, na wewe tupa fimbo yako. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, akatupa fimbo yake, tahamaki ikameza vyote vile walivyozua wachawi pale. Fawaqaa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, ukweli ukadhihiri na yakabatilika yale walioyazua wachawi, walioyafanya wachawi. Faghulibu hunalika, zoezi limemalizika kwa kushindwa. Firauni na wachawi wake wameshindwa. Wanqalabu saghirin, na wakawa ni wadogo. Wa ulqiya saharatu sajidin, wachawi wakakubali matokeo wakaporomoka kusujudi, yani ni kutoa heshima na kukubali kushindwa. Qalu, wakasema amanna bi rabbil alamin, tunamwamini Mola wa ulimwengu, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Qala Firaun, kasema, qala Firaun, kasema Firaun, amantum bihi qabla an adhana lakum, nye vipi munamwamini Musa kabla sijawaruhusu? Inna hadha la makrun makartumuhu fil madina, hii ni njama najua mmepanga nyinyi katika mji hapa. Nyinyi wachawi na Musa mlikaa mkajadili mkajenga, ndio mkaamua kutufanyia haya. Litukhriju minha ahlaha, mmefanya njama hii ili muwatoe watu wa Misri kwenye nchi yao. Fasawfa taalamun, karibuni hivi mtanijua mie nani, mutaona nitakachowafanya. La uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, nitawakata mikono na miguu yenu kinyumenyume, tofauti tofauti. Thumma la usallibannakum ajma'in, halafu nitawasulubu nyote. Tuweke hapo kwenye aya 123, aya 124, 125 inshallah tutakuja kuondokea kwenye darasa inayofuata kesho. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo mnaona tumechelewa kumaliza, alafu ndo mnafungua maswali.
Kwenye ibada ya leo nimeikuja, lakini nimeishika sasa mimi nataka
Haya, twende.
Kuna mtu aliniambia
Tuliakhirishe mpaka kesho inshallah. Kwa ufahamu wangu mimi hiyo sio rejea. Kuoa ni matamshi tu unatamka.
Na kuacha ni matamshi tu vile vile, unatamka au unaandika. Na kurejea pia ni matamshi. Sasa unashindwa tu kutamka, basi nimekurejea, ukahalalisha hayo mahusiano. Ukishatamka talaka, hayo mambo umepigwa marufuku mpaka urejee. Sasa hajarejea, kapita mlango wa nyuma, manake kazunguka hivi akaingia ndani. Umenifahamu vizuri? Na hikma ya kuwekwa eda ndo hayo. Mkiona kummisi siwezi, basi fanya tu utaratibu, mrejee, na vizuri mashahidi wawepo washuhudie, maisha yaendelee. Lakini ukifanya hivyo unafanya kosa, yani hukufata taratibu. Usichukulie mazoea yako alipokuwa mkeo, saa basi huyu ndo tushazoeana, ukafanya, umevunja taratibu. Umenifahamu vizuri? Haya, ukiona huyawezi bwana, huwezi kustahimili, basi wewe yakamilishe tu, mrejee, mwambie basi tuishi. Haya. Basi swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liweke kesho. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.